Mkoa wa Dodoma leo umepokea rasmi miche 74,000 ya matunda kutoka Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho baada ya hivi karibuni kusaini mkataba wa makubaliano wa kutunza miche iliyotolewa na kanisa hilo kama msaada. Mwandishi wetu Fredi Cheti ametuandalia taarifa ifuatayo.
Taswira ya Habari imezungumza na afisa kilimo wa kata Hombolo Bwawani Pasco Sabunyoni.
Zoezi la upokeaji wa miche hiyo limeongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule, ambapo amezungumzia namna miche hiyo inavyokwenda kusaidia katika lishe, uchumi na mazingira kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma.
Mkoa wa Dodoma ni kati ya mikoa ambayo tunasema inao ukame, mvua zake si nyingi sana. Leo sisi napata bahati ya kupokea miti 74,000 kwa ajili ya kufanya mkoa wa Dodoma pia uweze kutunza mazingira kwa kuongeza idadi ya miti ambayo tunaamini kwa wataalamu wetu wanavyotuambia, miti inapokuwa mingi ndivyo hali ya hewa inapozidi kuwa nzuri. Dodoma ni kati ya mikoa ambayo ina udumavu 34%. Kwa tuko juu sana. Ni kati ya mikoa ambayo tunatakiwa tufanye juhudi ya ziada kupunguza au kuondoa udumavu. Unapozungumzia miti hii ya matunda, maana yake matunda hayo ikikua tutakuja kula na tutaondoa udumavu. Kwa hiyo hiyo ni jambo la pili ambayo miti hii itafanya kazi. Lakini jambo la tatu, miti hii ni uchumi. Haya maembe, kila mtu akiwa na miti mmoja, mbili, tatu, mpera, mwembe, huwezi kumaliza yote.
Aidha, Mheshimiwa Senyamule ametoa maagizo kwa wakuu wa taasisi pamoja na wananchi katika halmashauri zote za mkoa wa Dodoma ambao watapatiwa miti hiyo kuisimamia vizuri ili faida kubwa ipatikane kutokana na miti hiyo kuzaa matunda.
Nisisitize, nimesikia watu wanaogaiwa miti, wako watu binafsi, yako mashule. Achukue mti huu mtu ambaye ana dhamira ya kuutunza. Hii nitoe rai, asipewe mtu ambaye hayuko tayari kuutunza. Imekuwa ni hasara kubwa sana. Mti hii ni gharama kubwa, haijaja bure, imesafirishwa, lakini yenyewe imenunuliwa, imetunzwa. Alafu anachukua mti kwa ushabiki tu akisema na mimi nataka mti, baada ya siku mbili mti ule umekufa. Kwanza ametupa hasara ile ya gharama zilizotumika mpaka tumeupata mti, lakini ametupa hasara kwa matazamio tuliyokuwa tunategemea kwa ule mti ukikua tungefaidika na nini.
Akizungumza kwa niaba ya Kanisa la Yesu Kristo, rais wa kanisa hilo nchini amezungumzia lengo la kutoa miche hiyo, huku akisema kanisa hilo litaendelea kugusa jamii katika maeneo tofauti ikiwemo afya na elimu.
Kwa hiyo katika kuiunga mkono serikali yetu pendwa ya Mama Samia Suluhu Hassan, kama kanisa tuweze kuleta mchango wetu mdogo kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira, lakini vile vile na kuweza kutupatia lishe kupitia miti hii ya matunda. Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, dhamira yake kubwa ni kutekeleza amri ya Baba yetu wa mbinguni kwamba tupendaneni. Huwezi kusema mimi na imani na mcha Mwenyezi Mungu kama wewe humpendi jirani yako.
Jumla ya miche 74,000 ya matunda tayari imekabidhiwa katika bustani ya jiji la Dodoma, huku miche hiyo ikitarajiwa kugawiwa kwa taasisi mbalimbali pamoja na baadhi ya wananchi katika mkoa wa Dodoma. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV tunasema asante.